Habari mwanazulia jekundu la VOA popote ulipo, tunapokutana tena kwenye stori moto moto za burudani, ziwe na filamu, spoti, mziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Mimi wako Harrison Kamau. Wiki hii miongoni mwa tulio nao ni pamoja na DJ Fully Focus mwenye asili ya Kenya akizungumzia siku ya mwanzo ya Afrobeats hapa Marekani, series mpya ya Netflix iliyotengenezewa India ikiangazia eneo la Red Light District huko Pakistan, pamoja na mwanamuziki mashuhuri wa Zimbabwe Blessing Chimanga aliyetembelea VOA hivi karibuni, miongoni mwa mengine mengi. Usiondoke.
Na katika habari zinazotrend wiki hii ni mashindano ya MasterChef Uingereza, ambapo Mtanzania wa kwanza ameweza kufika nusu fainali. Lulu De Silva anaishi Hova, Uingereza. Nimezungumza naye na yeye anasema kilichomsababisha kushiriki katika mashindano haya.
Kilichonisababisha mimi kuingia kwenye shindano hili ni mapenzi yangu kwa kupenda kupika. Miaka mingi sana mimi tangu utoto napenda kupika, napenda kujisumbua jikoni. Kwa hiyo kama kuna jirani huku na kule na kutoka kwenye mkoa wa Tanga nilozaliwa, nashukuru sana kwa sababu kuna watu wa kila aina, kuna makabila mingi ya napika kila aina ya chakula. Kwa kila siku nilikuwa niko naingia nyumba ya jirani huku, naingia huku jirani, naingia kule najifundisha. Alafu pia nimekaa nimefikiria sasa hivi miaka mingi, mimi nishakuwa mtu mzima karibuni miaka 50 nakuja, watoto wangu wameshakuwa wakubwa, alhamdulillah nashukuru. Nikaona ngoja nifanye kitu cha kwangu mimi ninachokipenda, na ninachokipenda mimi sana ni kupika.
Ni vigezo gani ilibidi uwe navyo kuweza kuingia katika mashindano haya?
Wanataka kujua umetokea wapi, familia yako, unatakiwa pia kujulikana kama uko sawa, uko msafi. Msafi nina maana kwamba je, una matatizo gani? Wewe umeenda umetoka sehemu ambayo ni sawa. Kwa hiyo yani ni mambo mingi. Alafu pia wanataka kujua kama umejifunza wapi kupika, unaweza kupika vitu gani, alafu ni vitu vya aina gani utawaletea kwenye kipindi hichi.
Naam, kwa hivyo ni vyakula gani uliweza kuwasilisha kuweza kufika kiwango hicho?
Nimewapikia kachumbari, nimewapikia uono ambayo ndo kitu ambacho mimi napenda sana, nimekuwa nacho Tanga. Ukienda Tanga barabarani unakuta watu na baiskeli zao, wavuvi wale wenyewe wanauza samaki. Jamani uono, watu wa Dar es Salaam wataweza kukwambia ni dagaa mchele. Nimepika ugali, nimepika njegere za nazi ambazo watu wa Tanga watanielewa kabisa naongea nini. Njegere za nazi ni kitu muhimu sana nyumbani. Chapati zimepikwa, baro na pilipili lazima niweke chachandu nyumbani.
Basi tuanze na DJ Fully Focus wa Kenya ambaye ni mmoja wa waanzilishi maarufu wa mziki wa Afrobeats hapa Marekani. Safari yake kama DJ ilianza wakati akiwa kwenye redio moja ya chuo ambapo alipata jukwaa la kujikuza kimziki. Haikuchukua muda mrefu kabla ya kipaji chake kutambulika miongoni mwa wapenda muziki pamoja na wamiliki wa vilabu kwenye miji mikubwa hapa Marekani kama vile Atlanta, ambako haraka alidhihirisha umahiri wake kwenye tasnia ya muziki. Tulibahatika sana kukutana naye mjini Atlanta saa chache kabla ya kuondoka kuelekea Nairobi, huku akizungumzia kazi zake pamoja na miaka ya mwanzoni ya Afrobeats hapa Marekani.
Michael Ndung'u ambaye anafahamika kama DJ Fully Focus mara nyingi husafiri kati ya Nairobi, Kenya na Atlanta, Georgia. Tamasha lake maarufu kama Passport linajumuisha miziki ya Africa na Marekani. Mchanganyiko huo maalum ndio umewavutia mashabiki wengi wa kimataifa. Hapa nilimuuliza atueleze baadhi ya hatua kubwa za kimuziki ambazo alipiga katika siku za nyuma.
There's been a couple. The first is being able to have my own U.S. tour again, 20 in my first year of entertainment was able to have my whole U.S.
Kuna kadhaa, lakini nakumbuka mwaka wangu wa kwanza nilifanya tour ya kwanza ya Marekani na nilianza kupata wateja kote nchini.
tour where I started getting And then the next one was 10 years ago when I my first world tour, London, Amsterdam, Belgium, Dubai, Rwanda, Kenya.
Ya pili ni pale nilipofanya tour ya dunia nikianzia London, Amsterdam, Ubelgiji, Dubai, Rwanda na Kenya.
Represented kind of demanded my presence in those different markets.
Nilikutana na watu waliohitaji huduma zangu pamoja na kujikuta niko kwenye jukwaa na wasanii wa aina mbalimbali katika nyakati tofauti.
And then just being on stage with artists here and there at different times.
Moja ya hatua kubwa alizopiga DJ Fully Focus ni michango yake katika ulimwengu wa muziki na kuzifanya nyimbo za Afrobeat kuwa maarufu kote duniani. Kabla ya ngoma hizo kupata umaarufu, alikuwa miongoni mwa ma-DJ wa kwanza kabisa kujumuisha nyimbo za Afrobeat kwenye show zake. Anasema kuwa ni muhimu sana kwa DJ na wanamuziki kuwa na uhusiano.
I think it's one of those amazing things where you have to be aware of the role you're playing for the artists in terms of you're helping them push the music.
Inategemea. Nafikiri kuwa ni moja ya mambo ya ajabu ambapo lazima uelewe jukumu lako kwa wasanii ifikapo kwenye swala la kuwasaidia kuendeleza muziki wao.
And so you kind of want to maintain a good relationship and just know your value, know your position, know your value, that you are a very important piece of the puzzle.
Unahitaji kudumisha uhusiano mwema, yaani kufahamu thamani yako, na pia ni lazima udumishe uhusiano na wasanii wakati wanapotoa miziki mpya.
And so I always try to maintain those good relationships When they have new music, helping them break that music, because with artists, it's like an up and down season.
Wakati mwingine miziki ni mizuri na wakati mwingine sio mzuri, lakini kwa namna yoyote ile ni lazima udumishe ushirikiano.
Sometimes they're hot, sometimes they're not.
Kutambua umuhimu wa miziki ya Afrobeats, DJ Fully Focus alifanya juhudi za kushirikiana na wanamuziki mashuhuri wa awali kama vile Wizkid, Davido na Timaya kwa kucheza nyimbo zao pamoja na kutangaza matamasha ya wasanii hao. Fully Focus alipanua wigo wa Afrobeats kuwafikia wasikilizaji wa kila aina. Nilimuuliza iwapo alifikiri kwamba miziki ya Afrobeats ingefikia viwango vya sasa.
Be lying if I said that with everything that's happening right now,
Nitakuwa nadanganya nikisema kuwa niliona yote yanayofanyika sasa. Hata hivyo, nilijua kuwa ingekuwa kubwa siku moja na ndiyo maana nilifanya bidii. Hata hivyo, sikudhani ningefanyika wakati wa uhai wangu ambapo viwanja na kumbi za maonyesho zingejaa. Miaka 10 iliyopita nilicheza miziki kwenye vilabu na wenyewe walisema kweli ni wewe? Hapana. Inashangaza leo ni kuona kuwa huwezi kufanya show au kupata kituo cha redio bila kuwepo kwa miziki ya Kiafrika. Inafurahisha sana.
Hebu sasa tuangalie mambo ya mziki ambapo Blessing Chibanda ni mwanamuziki wa Zimbabwe mwenye kipaji kikubwa cha kucheza vyombo pamoja na kuimba. Wakati akijikita kwenye miondoko ya kitamaduni ya Zimbabwe pamoja na ile ya kisasa, mziki wa Chimanda unaashiria mizizi ya kitamaduni pamoja na ubunifu wa kisanaa. Hivi karibuni alifanya mahojiano na Hubbah Abdi hapa Washington DC, ambapo pia alionyesha umahiri wake wakati alipokuwa akicheza wimbo wake wa Mavura Enyika. Hii hapa story yake.
I started my music career, I think, from my mother's womb, but properly, when I was 10, started playing in church.
Nafikiri safari yangu ya kimuziki ilianza nikiwa tumboni mwa mama yangu.
High school, where I was successor the late Sam Mtukudzi, son to the legend Oliver Mtukudzi.
Nilikuwa na umri wa miaka 10 tu nilianza kucheza ngoma kanisani. Halafu nilikwenda shule ya upili na kujikuta kwenye darasa moja na marehemu Samu Mtukudzi, mtoto wa gwiji la muziki Oliver Mtukudzi.
So Oliver Mtukudzi took me as his son and mentored me. And from there, I started playing with many Zimbabwean artists as a drummer.
Mtukudzi alinichukulia kama mtoto wake na akanikuza kimuziki.
2015, I decided to start my own project.
Kuanzia hapo nilianza kucheza na wasanii wengi wa Zimbabwe kama mcheza ngoma.
And so I started being a marimba player. I was already a marimba player, but I started bringing the marimba in front as my main instrument.
Mwaka 2015 nilianza kazi yangu mwenyewe wakati nikicheza marimba huku nikizunguka kote ulimwenguni.
And now I have a backup band and I travel the world that has already been teaching it.
Nilikuja kujifunza kucheza chombo hicho kwenye chuo kimoja hapa Marekani ambacho tayari kilikuwa kinaendelea kufunza.
And so it's been very easy for me to come in and share the music at a deeper level as a Zimbabwean.
Kwa hivyo imekuwa rahisi sana kwangu kufunza muziki wangu kwa kina zaidi kama Mzimbabwe.
But as an artist, the welcome has been great. People love the uniqueness, the energy, and everything that I bring with my music.
Unacheza kwa kutumia ala ambayo ni ya kitamaduni. Je, imekubalika vipi hapa Marekani na je, kuna tofauti gani unapocheza aina hii ya ala na mziki wako katika taifa hili la Marekani ikilinganishwa na bara la Africa?
I personally, I don't see any difference because I believe that people are people.
Kwangu mimi sioni tofauti yoyote, kwa kuwa naamini watu ni wale wale.
It's only that you are now playing in one of the countries that when you were growing up, you were told this is one of the top people are people.
Tofauti ni kwamba sasa unacheza kwenye taifa ambalo ulipokuwa mdogo ulielezwa kwamba ni maarufu sana, lakini watu ni wale wale.
For me, it's the same.
Wazazi wengi wana hofu ya kuunga ndoto za watoto wao. Mfano wewe umekuwa ni mwanamuziki na unacheza ala ambayo ni ya kitamaduni. Je, hali ilikuwa vipi? Wazazi walikuruhusu wewe kuwa mwanamuziki?
Oh, I had the same problem. That is very common, especially African parents. But you have to prove yourself that you really want this and you work hard towards it.
Nilipitia shida hiyo hiyo kwa kuwa wazazi wangu ni wa Kiafrika. Hata hivyo, ni lazima udhihirishe kuwa hilo ndilo unalotaka.
Now I have a proud mother that takes me to the airport whenever I travel.
Sasa hivi naye mama anayejivunia mafanikio yangu na ambaye hunipeleka kwenye kiwanja cha ndege kila ninaposafiri.
She wants to drive me. She wants to come and dance in my concerts, even though sometimes I'm like, you don't have to come.
Mara nyingi yeye hupenda kuhudhuria konseti zangu.
But it's because I stayed in my work and worked so hard until the world accepted me.
Sababu ni kwamba nilifanya bidii hadi mama yangu karidhika na kunibariki.
And then she said, yes, this is really what you want to be. I bless you. Really, for me, the biggest one was to get my family behind me and to accept that that's what I want.
Changamoto kubwa zaidi ilikuwa kukubalika na familia yangu.
As we all know, musicians are told to be people who are poor, who are not going to make it.
Unajua, kwa kawaida wanamuziki wanachukuliwa kama watu masikini wasioweza kufaulu maishani.
But I knew exactly, I've not made it right now, but I'm on my way to making it.
Hata hivyo, nilifahamu nilichokuwa nikifanya.
And I've stayed in that land for all these years because I know where I'm going.
All the flowers of the world, one is mine. All the flowers of the world, yeah, yeah, one is mine. As she grows, as she blooms from the roots, one is mine. As she grows, as she blooms from the roots, one is mine.
Vijana wengi wa kisasa wanatumia mitandao ya kijamii kucheza muziki. Utawaambia nini kuhusiana na aina hii ya muziki ambao kwa wengi inakuwa ni kama jambo geni kwao?
Well, I've got a song that I wrote that says, love me as I am.
Nina wimbo wangu unaosema kuwa unipende kama nilivyo.
And in that song, I'm saying, be proud of who you are.
Ujumbe wangu ni kwamba ujikubali kama ulivyo.
I am not stopping my campaign of identity.
Kampeni yangu kubwa ni ya kujitambua.
There can be social media, TikTok and all these things, but we should not forget who we are.
Unaweza kuwa kwenye mitandao ya TikTok na kwingineko, lakini lazima useme kuwa najivunia kuwa mwanamuziki, najivunia kuwa Mwafrika, na utaendelea kutumia mitandao hata zaidi.
I am proud to be black. I'm proud to be an African musician. And we're going to use these platforms to sing this
Love me as I am. Take me as I am. Accept me for who I am. Doesn't I said, love me as I am. Hey, kabaka, sa, kabaka. A chickadee, a chickadee, yeah, a chickadee, a chickadee, a chickadee, a chickadee, a chickadee, chickadee, how la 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 la.
Series mpya za Netflix zilizotengenezewa India zimeangazia eneo la kihistoria linalojulikana kama Red Light District huko Pakistan. Wakati ikiwa imefanyiwa kwenye mji wa mashariki wa Lahore, Heeramandi The Diamond Bazaar ni moja ya series maarufu isiyo ya Kiingereza kwenye Netflix. Hata hivyo, mkuu wa ofisi ya VOA Pakistan Sarah Zaman anasema kuwa sio kila mmoja aliyefurahia umaarufu wa filamu hiyo. Hebu tazama.
Kwenye vichochoro vya mji wa kale wa Lahore kipo kitongoji cha Mughal era Shahi maarufu kama Royal Neighborhood. Ndani yake kuna mtaa wa kihistoria wa Heeramandi maarufu kama Red Light District mashariki mwa mji huo mkuu wa Pakistan. Mtaa huu umekuwa maarufu zaidi katika siku za karibuni kutokana na series mpya ya Netflix ya Heeramandi The Diamond Bazaar. Series hiyo yenye sehemu 8 ni drama iliyoandikwa na mtengeneza filamu maarufu wa India Sanjay Leela Bhansali, ikiangazia umuhimu wa makahaba wa kifahari wakati wa vuguvugu la uhuru wa India. Baada ya kuzinduliwa Mei Mosi, Heeramandi imebaki miongoni mwa 10 bora kwenye utazamaji wa filamu zisizo za kizungu kupitia Netflix. Mitaa ya kitongoji hicho ambayo kitambaa ilijaa sauti za wanawake waliokuwa wakiimba na kucheza dansi ili kutumbuiza wanaume, sasa imejaa kelele za pikipiki na baiskeli za kubeba watu maarufu kama rickshaws. Kwenye roshani ambako wanawake hawa walisubiri wateja, sasa zinaashiria ukuu uliotoweka. Wafanyabiashara wachache wa maduka ya muziki waliobaki hawapati faida yoyote. Muhammad Tahir ni mmoja wao.
Biashara imeshuka sana. Kuna waimbaji na wanamuziki wachache sana. Kuna wanahabari wengi ambao wamekuwa wakija hapa katika siku za karibuni, lakini huwa hatuongei nao. Ni sawa na kupoteza muda.
Shinikizo la kumaliza Red Light District ambako sanaa na ukahaba vilitawala karibu na ngome na msikiti wa nyakati za kale wa Mughal lilianza miaka ya 80 wakati wa utawala wa dikteta wa kijeshi wa kiconservative wa Zia ul Haq. Shagufta Begum, msichana aliyekuwa na umri wa miaka 12, alipoanza kutumbuiza watu kwenye mtaa huo, aliamua kubaki nyuma.
यहाँ सुबह को रियाज होता था, रात
Tulifanya mazoezi nyakati za asubuhi. Usiku ulipofika, bazaa iliandaliwa na tulikwenda kucheza huko. Wakati wa utawala wa Zia kote kulifungwa. Walisema kuwa hilo halitakubalika na kwamba ni lazima tumefunge.
Sanaa kwenye eneo hili ilikufa miongo mingi iliyopita pamoja na biashara ya ngono, lakini utamaduni wa upishi wa mji wa kale wa Lahore ulisaidia kufufua mtaa huo kama mahala pa kukula. Mtoto wa kiume wa Shagufta Begum, Abrar Hussein, anamiliki mgahawa kwenye paa la nyumba yao na anasema kuwa anatengeneza series kwa lengo la kudumisha historia ya mtaa huo.
Basi kufikia hapo ndipo tunakamilisha Zulia Jekundu la VOA wiki hii. Mimi wako Harrison Kamau. Kumbuka kutazama vipindi vingine vyetu kwenye majukwaa ya VOA Swahili, iwe ni Facebook, YouTube, Instagram, X na kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com. Hadi wiki ijayo, panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana.